Bwana asifiwe. Majina yangu ni Mchungaji Festo Njanwe. Nataka kushiriki na nyinyi wasikilizaji wangu kuhusu neno la Mungu, uweza wa Injili ya Yesu Kristo. Nataka siku ya leo tuzungumzie makusudi ya Mungu anapomuumba mwanadamu, standard ya uungu, utakatifu aliyekusudia mwanadamu abebe, na pia tuangalie corruption iliyoingia moyoni mwake baada ya kudanganywa na kuwa deceived by the devil, na mpango ulio na ushindi mkubwa tunaoupata kupitia damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya ukombozi. Nataka tuangalie ukweli ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia mwanadamu afanane na yeye. Alikusudia mwanadamu abebe sura na makusudi yanayofanana na yeye. Na ningependa tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, alafu tuweze kuangalia kitu pale kidogo. Verse 26 of Genesis chapter 1 inasema, "Then God said, let us make man in our own image, according to our likeness, and let them rule over the fish of the earth, of the sea, and over the birds of the sky, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on earth." Verse 27, God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Tunaweza kuona the plan of God katika kumuumba mwanadamu, yale aliyoyakusudia na kile alichokusudia mwanadamu akibebe. Biblia inasema, let us create man in our own image. Katika sura ya Mungu mwenyewe amuumbe mwanadamu. Remember, God is not flesh. Na neno la Mungu pia linatuambia kwamba flesh and blood shall never inherit the kingdom of God. So if God is spiritual and God is the spirit, kwa hivyo ile image yenye Mungu alikusudia kwa mwanadamu ni ile image ya rohoni, maumbile yale ya ndani, makusudi ya ndani, zile attributes za Mungu siwe ndani ya mwanadamu. Ile upendo wa Mungu ule yale matunda ambayo yanajitokeza katika Mungu yawe katika mwanadamu. Ile upendo, ile amani, ile ushirikiano ukae katika mwanadamu. So man was peaceful after creation. He had the image of God. Alikuwa na fellowship na Mungu until corruption ilipoingia katika moyo wake kupitia udanganyifu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia kwamba baada ya udanganyifu basi moyo wa mwanadamu ulibadilika. Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu una uharibifu na ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Hii ni uharibifu ambao mwanadamu anaupata baada ya corruption ya dhambi kuingia moyoni mwake, baada ya rebellion. Kwa hiyo mwanadamu alipoasi Mungu akatoka katika ile foundation na standard yenye Mungu alikusudia. Kwa hiyo mwanadamu akawa kinyume cha Mungu, na kila wazo na kusudi, like Genesis chapter 6 ya kwamba kila wazo na kusudi la moyo wa mwanadamu likawa linawaza kinyume. Na Biblia inasema kwamba Mungu akajuta in Genesis chapter 6, tunaweza kusoma kwa haraka ya kwamba Mungu akagairi, Mungu akajuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Verse 5 of Genesis chapter 6 inasema, "Then the Lord saw that the wickedness of man was great on the earth, and that every intent of thoughts of his heart was only evil continually. The Lord was sorry that he had made man on earth, and he was grieved in his heart." Kwa hiyo utapata kwamba Mungu akajuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Mungu akajuta, akasononeka moyoni mwake, akawa hana amani kabisa kwa ile state ya moyo wa mwanadamu.
Kwa sababu kila wazo na kila kusudi na kila intention ya moyo wake ikawa inawaza kinyume na ile standard na mawazo yenye Mungu alikusudia pale mwanzo alipomuumba mwanadamu. Na tunapozungumza habari ya plan of salvation, tunaposema kwamba mwanadamu anastahili kumrejea Bwana kwa njia ya wokovu, literally wokovu ni kutoa mtu katika barabara ya kupotea, barabara ya kuangamia, ili umweke kwenye barabara ya kuwa safe, kuwa na usalama. Kwa hivyo mtu anapookoka ni kwamba asipookoka ataangamia. Ndio Biblia inasema in John chapter 3 verse 16 ya kwamba jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee afe msalabani, ili kila mtu atakayemwamini hataangamia bali ataurithi ufalme wa mbinguni. Inamaanisha kwamba yeyote basi mwenye hata muamini Yesu ataangamia. So kwa sababu ya ile fall of man, kwa sababu ya ile fallen nature ambayo kila mwanadamu anazaliwa, kwa sababu sote tunazaliwa katika ile corruption, ile hali ya kuharibika, basi mwanadamu anazaliwa katika ile mbegu ya kuangamia. Kila mwanadamu ambaye hatakutana na nguvu za Bwana Yesu basi ataangamia. Ndio Biblia inasema kwamba Yesu alitolewa msalabani afe ili kila mtu mwenye atamwamini hataangamia. Matokeo hivi ni kumaanisha kwamba yeyote mwenye hatamwamini ataangamia. Kwa hivyo mwanadamu akawa amejijengea mazingira ya kujenga mazingira yaliyo na upotofu, yaliyo mbali na foundation na msingi wa Mungu. Kila Mungu alichokusudia kikawa hakipo. Maandiko inasema kila wazo na kusudi, kila kitu alichokuwa na kiwaza kikawa kinyume na kile Mungu alichokusudia. Mungu akajuta. And God brought the plan of salvation through his son, through Jesus, kupitia Yesu. Kwa hiyo siku ya leo, watu wa Mungu, nataka tuangalie uweza wa damu ya Yesu, kile Bwana alichokifanya. Remember, baada ya mwanadamu kupotoka na kutoka katika msingi wa Mungu, bado akawa anajitafutia other foundations za kumrejea Mungu, anajitafutia njia zake, anajitafutia mpango yake ya kumrejea Mungu. But God had one single plan, a powerful plan, the plan of Jesus. Biblia inasema in Isaiah chapter 1 verse 18. Neno la Mungu linasema kwamba njoo tusemezane. Mungu anaitana. And remember, Biblia inaposema kwamba njoo tusemezane, inatufanya tuone moyo wa Mungu ya kwamba God is ready to come where man is. Mungu ako tayari kuja pahali mwanadamu ako. Na Biblia inasema in the book of John ya kwamba neno akafanyika mwili akaishi katikati yetu, tukaona utukufu wake. Ndiposa akaitwa Emmanuel. Kwa hiyo Mungu akashuka katika uungu wake akaja karibu pahali mwanadamu alipo. Na ndio Biblia inasema katika Isaya kwamba njoo tusemezane. Come and let us reason together. Hata kama dhambi yako ingekuwa nyekundu kama damu, niko tayari kuisafisha na iwe nyeupe kama theluji. Huo ndio ukawa mpango wa Mungu. Mungu mwenyewe anaitana, njoo tusemezane, njoo tukubaliana, njoo tuwe na mpango mmoja. Alafu Mungu analeta assurance katika hilo neno kwamba hata kama dhambi yako itakuwa nyekundu kama damu, hata kama dhambi yako itakuwa ni kama imekupa kufanya kuwa hopeless, hauna tumaini lolote, kwa sababu dhambi yako hauwezi kuielezea, ni nyekundu kama damu, niko tayari kuisafisha na iwe nyeupe kama theluji. Iko tayari kuisafisha na iwe nyeupe kama theluji. Uwe katika ile reconciliation plan, uwe katika urejesho. Mungu anataka kuturejesha katika standard aliyokusudia pale mwanzo. And that's why we preach the gospel. We preach Christ crucified. Yesu aliyekufa msalabani akamimina damu ya mwanakondoo, akamimina damu ya ukombozi. Ile damu Biblia inasema ina uwezo wa kusafisha kila aina ya msingi na kila aina ya uharibifu na kila aina ya rebellion.
Kila aina ya damu ya ukoo tuliozaliwa nayo na kila aina ya laana za ukoo tulizozaliwa nazo. Maandiko inasema in the book of Hebrews chapter 12 ya kwamba tunazungumzia habari ya damu ya Yesu Kristo iliyo na kilio bora kuliko damu ya Habili. Remember, damu ya Habili ilipolia ilitangaza kizazi, ilidai kizazi, ilikuwa inahukumu nduguye Kain. Kwa hivyo damu ya Habili inasimamia laana zote za mababu na ukoo, maana inapolia inadai kulipiza kisasi. Na Biblia inasema kwamba we are speaking of a superior blood, the blood of Jesus Christ, damu ya mwanakondoo ambayo ina kilio bora kuliko damu ya Habili. Inapolia inaleta msamaha wa dhambi. Inapolia inatangaza redemption, inatangaza ukombozi. Bwana asifiwe. Hebu tusome neno kidogo katika Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10. Let us read the scripture there in Hebrews chapter 10 verse 4. Na hili ni neno la msingi sana. Biblia inasema, for it is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins. Therefore, when he came into the world, he says, sacrifice and offering you have not desired, but a body you have prepared for me. In whole burnt offerings and sacrifices for sin you have taken no pleasure. Then I said, behold, I have come. In the scroll of the book it is written of me, to do your will, O God. This is a declaration of Jesus anapokuja duniani. And he quotes the book of Psalms. Biblia inasema kwamba ni vigumu sana na haiwezekani damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya mafahali kuleta ondoleo la dhambi. Kulikuwa na utaratibu, mwanadamu alikuwa anajaribu mbinu zote kuleta sanctification, kuleta ondoleo la dhambi. Lakini Biblia inasema kwamba it was impossible, hasikuwa na uwezo wowote. Kwa hivyo Mungu akawa ameleta a great sacrifice, dhabihu ambayo ni moja tosha, dhabihu ya mwanakondoo, dhabihu ya Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akaquote the book of Psalms, akasema dhabihu Bwana hukupendezwa nazo, lakini mwili ulikuwa umeniandalia, a body you had prepared for me. Kwa hivyo Yesu anatangaza kifo chake, anaona akifa msalabani akileta ondoleo la dhambi, anasema a body you had prepared for me. And remember, anapokuja hapa duniani anahubiri, anasema yeyote anayetaka kunifuata lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake anifuate. Kwa hivyo Yesu anatangaza kwamba yeyote anayetaka kumfuata lazima ajitweke msalaba amfuate. Kwa hivyo anasema kwamba dhabihu ya mbuzi na kondoo haikuweza kuondolea dhambi, lakini mwili ulikuwa umeniandalia. Remember, anakumbuka pia anasema kwamba palipo na mzoga hapo tai watakusanyika. Where there is a body, the vultures will gather. Palipo na mwili wake, palipo na kifo chake, kanisa litazaliwa. Kanisa linapozaliwa katika ukombozi wa damu ya mwanakondoo, damu ambayo iko superior na damu ya laana zote za ukoo, laana zote za mababu, laana zote, Biblia inasema kwamba ina kilio bora kuliko damu ya Habili. Siku ya leo, watu wa Mungu, tunapomalizia, nataka ukumbuke siku ya leo. Labda hata baada ya kuja kanisani umekuwa na kumbukumbu nyingi, umewaza mambo mengine unayoyapitia ni kwa sababu unafuatwa na yale zile laana na mambo ya ukoo na mambo ambayo labda yamepitia katika ukoo wenu. But I want to confirm today ya kwamba if you believe in Jesus with all your heart, the blood of Jesus is superior blood, na ina uwezo wa kukukomboa kutoka kwa vitu vyovyote, hata kama kuna dhambi yoyote, hata kama uliua mtu, Damu ya Yesu is superior. Biblia inasema kwamba ina kilio bora kuliko damu ya Habili. Na today as we hear the word, nataka siku ya leo ufungue moyo wako kwa Yesu, utangaze ukuu wake na utangaze uwezo wake, kwa sababu Yesu anaweza. We are able to unite ourselves or reconcile ourselves to our Father through that sacrifice, the sacrifice at Calvary. Dhabihu ya msalaba, dhabihu ya Yesu Kristo ina uwezo tosha wa kuleta ondoleo la dhambi. May God bless you. Karibu sana katika hiki kipindi cha Nguvu ya Injili. Inapatikana pale every Saturday saa 10 kwa Pendo TV. Karibu sana kwa Pendo TV. Tuendelee kusikiza hili neno kwa sababu lina uwezo wa kutukomboa na kuleta ushindi katika maisha yetu. God bless you. Asanteni sana. Karibu.